Leo ametia saini ya nyongeza ya bajeti ya kima cha shilingi bilioni 60 inayolenga kulipa madeni yanayodaiwa kaunti mbalimbali na kuendesha shughuli za serikali bila tashwishi. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Shadrack Kareria ni kwamba hatua hiyo ya rais imefungua mwanya na kuwezesha serikali kutumia takriban shilingi bilioni 200.7 zilizoko katika akaunti ya serikali kufadhili baadhi ya mipango yake.
As well as makes general comments on the proposals contained.
Baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada wa mapendekezo ya nyongeza ya bajeti ileo katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto ametia saini nyongeza ya bajeti ya kima cha shilingi bilioni 60. Pesa hizo zinatarajiwa kugawanywa kama ifuatavyo: kima cha shilingi bilioni 15 zitatengewa ruzuku ya mbolea ili kuwasaidia wakulima katika uzalishaji wa chakula cha kutosha nchini. Programu ya chakula cha wanafunzi haswa katika maeneo kame imetengewa shilingi bilioni 2. Aidha, walimu pia wametengewa pesa za kuajiri zipatazo kima cha shilingi bilioni 6. Ukame unaoendelea kuathiri wengi pia utadhibitiwa kwa kima cha shilingi bilioni 10. Hatua hii inajiri baada ya bunge la kitaifa kupitia mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu fedha, kueleza kwamba pana haja ya serikali kutumia pesa zilizo katika hazina ya kitaifa ili kufadhili miradi ya serikali iliyo na udharura kama vile uchumi, na badala yake kupunguza fedha zinazofadhili miradi ya maendeleo ya miundo msingi.
Mr. Speaker, we cannot continue to make this kind of mistakes in regards to making our budget. We have to make a radical decision as a country that we cannot continue having institutions gobbling 300 million in terms of annual recurrent expenditure, and then this house appropriates or gives them 20 million for development.
Hatua hiyo ya rais imefungua ukurasa mpya wa serikali, ikidhihirisha kuwa sasa serikali ina uwezo wa kikatiba wa kuzitumia takriban shilingi bilioni 200.7 kutoka kwa akiba ya kitaifa kufadhili miradi yake na kushughulikia serikali za kaunti. Akizungumza baada ya zoezi hilo, Rais Ruto alisema kuwa hatua hiyo itaboresha utendakazi wa serikali kikamilifu bila ya kutegemea mikopo ya kigeni. Shadrack Kareria, Look Up TV.